You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Baraka, lakini sisi tuwe baraka. Napenda wimbo fulani, ndugu fulani ameimba, amesema naomba niwe baraka kwa watu wengine. Unajua wimbo huo, Martin? Naomba niwe baraka kwa wengine. Kuna wimbo huo. Mungu anapokubariki, hakubariki kwa sababu yako tu mama Rose. Hakubariki kwa sababu yako peke yako. Anakubariki kwa sababu anataka uwe baraka kwa mtu mwingine. Anapokupatia katika mkono wako, ukiufunga, hauna nafasi ya mkono huu kupokea. Lazima uachilie kilicho ndani ili mkono uwe wazi kupokea. Na ndiposa unapopeana unafanya mkono wako kuwa wazi na tayari kupokea kile ambacho Mungu atakuongezea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni ombi langu mimi niwe wa baraka kwa watu wengine, na natumai ni ombi lako pia kwamba uwe baraka kwa watu wengine. Na unapotamani kuwa baraka kwa watu wengine, Mungu atakufanya kuwa baraka kwa sababu atakuongezea. Unapo release kile uko nacho, mkono wako unakuwa wazi kumwambia Mungu, ongeza hapa ili nipeane tena. Atatimiza mahitaji yako na utatimiza mahitaji ya watu wengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni hatari sana kupenda pesa, na inafaa wewe na mimi tuweze kujua kiasi, na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako na ndani yangu anatupatia kiasi. Hatutahitaji kutaka zaidi ya kiasi ambacho Mungu ametubariki nacho. Bwana asifiwe. Kanuni ya nne ni pesa hufunua moyo wa mtu. Pesa hufunua moyo wako na moyo wangu, hufichua yale yaliyofichika katika moyo wako na katika moyo wangu. Ya kwamba pesa, nilipoanza pale nilisema pesa ni kama kioo cha moyo wa mtu. Jinsi unavyotumia pesa zako, jinsi unavyowekeza pesa zako, jinsi unavyo peana pesa zako, ina reflect jinsi moyo wako ulivyo. Ndiposa neno linatuambia kwamba moyo wako uko mahali hazina yako ilipo. Maybe tusome hilo neno vizuri. Mathayo 6:21. Kwa hivyo nakumbuka siku zile nilikuwa nimewekeza tu mara ya kwanza kwa benki, ama siku zile nilipokuwa nimepewa pesa nyingi tu niko nazo kwa mfuko, nikitembea hatua kidogo nashikilia kuona kama bado iko. Maana moyo wangu uko hapo. Zisije zikawa zime. Kuna mtu hapa amewahi pitia hilo kama mimi? Unashikashika ukiangalia kama ama zimeondoka. Hiyo. Kwa hivyo moyo wako huko mahali hazina zako ziko. Kwa hivyo usiache moyo wako ubebwe na hela na hazina zako, bali wacha moyo wako ubebwe na neno la Mungu na Roho Mtakatifu, naye atakuongoza mahali pale ambapo anataka uweze kwenda. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13 hadi 15. Wakorintho wa kwanza 3:13 hadi 15. Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu, na kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Hela zako unazitumia kujenga mwili wa Kristo, kufanya kazi ya Mungu, ama kujenga mwili wako? Hii flesh yetu. Tunapenda kujipodoa, na siwezi sema ni wadada peke yao. Hata mimi wakati mwingine naenda kufanyiwa scrub nikishanyolewa. Mnafanyiwanga hivyo pia? Yeah. Nikishanyolewa napigwa scrub vizuri hapo, na finywa finywa huku hivi, nawekewa kataulo moto boilo. Tunatengeneza mwili huu. Lakini hela zetu tunaziweka tu kwa sisi wenyewe ama tunazitumia kujenga ufalme wa Mungu? Na hiyo ndiyo majaribu ya moto ambayo itapita katika matumizi yetu ya hela. How are you, sir? God bless you. Amen. So, jinsi unavyotumia hela zako itajaribiwa. Na iwapo unazitumia katika njia ambayo inamtukuza Mungu, basi utapata thawabu. Lakini kama unazitumia kwa njia isiyomtukuza Mungu, utapata hasara, lakini wewe mwenyewe utaokolewa. Utaokolewa kama ulimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaendelea zaidi ya hapo, lakini nitahitimisha ujumbe huu kwa kutoa changamoto kwetu. Je, Mungu anasema nini kwako kuhusu matumizi ya fedha zako? Je, unamwamini Mungu kwa fedha zako ama unaamini nguvu ya mikono yako? Lakini hata kama ni nguvu ya mikono yako, Mungu anasema ya kwamba yeye ndiye anayetupatia nguvu na uwezo wa kutengeneza mali. Je, unatoa kwa kujitoa na kwa furaha ama unatoa kwa kunung'unika? Unatumia fedha na mali yako kuwaguza wengine ama unatumia kwa ajili yako mwenyewe tu? Je, unawekeza katika umilele wa kiroho ama unaishi tu kwa ajili yako mwenyewe? Tusimame juu kwa miguu yetu. Kuwa na hofu na tamaa au na kutokuwa na msimamo katika utoaji wako. Ningependa kuambia kwamba leo ni siku yako ya uhuru. Uhuru wa kuweza kutembea katika ukweli wa neno la Mungu. Nikukumbusha kwamba Mungu hataki pesa yako, hataki pesa zako. Anataka Moyo wako. Moyo wako ukiupeana kwa Mungu, atakuwezesha hata na kutoa zaidi ya unavyotarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu hahitaji mali yako, maana dunia nzima ni yake na kile kilichoko ndani yake, bali anahitaji moyo wako ulinganishwe na mapenzi yake katika hali ya kutoa, naye atakubariki na kuendelea kukuinua katika maisha yako. Unajua hali yako ya utoaji, unajua hali yako ya kifedha. Mwambie Mungu akutembelee, azungumze na moyo wako ili akutayarishe kuweza kutembea katika mapenzi yake.
Yote namtolea Yesu, nampa moyo wote.
Bwana, tunakutolea yote,
Nitampenda
tutakupenda siku zote,
zote na mwandama kila saa.
Tutakuandama kila saa Bwana.
Yote
Bwana, yote nakutolea, natoa moyo wangu kwako, niupate ufalme wako Bwana. Na najua ninapokupata wewe, vyote utaniongezea.